Mama yako utafanyaje kuhusu mama yako? Mama yako yuko hai?
Ndiyo.
Mama yako hana imani.
Ndiyo.
Mama yako kitu kidogo kwa mganga, kaenda kuuliza, kaenda kuuliza uliza. Sasa utamwambiaje? Na wewe huyo ambaye unampenda moyoni mwako ndio unatamani akuoe.
Ndiyo.
Na atakuoa, lakini mama yako yote yanawezekana, ukiamini yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, ukiamini yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Mungu anataka kukusaidia na alitaka kukusaidia muda mrefu, lakini mama huyu amekuwa kipingamizi. Anakushikilia, anasema ni mwanae. Wewe ni mtu mzima, ushafikisha miaka 18. Nakata kamba iliyokushikilia ya mama yako. Hata hivi anakupigia simu, njoo njoo njoo. Huku umekuja muda sio mrefu eh?
Ndiyo.
Ulikuwa mkoani wewe.
Ndiyo.
Mama amekuwa mwiba. Mama wadogo wanakupangia maisha. Mimi naona mshale wa mauti, kama isingekuwa Mungu angekuwa wakati wa kuzaa. Lakini Mungu anaenda kukusaidia na utaolewa. Na naona wakati wa harusi itainuka vita vikali. Huyu mama huyu nimfanyeje jamani? Nimharibu mama wa mwenzangu. Aokoke, kama hataki alale. Mama yako amekuwa kikwazo, uongo? Kila kitu anakupangia. Hata kuja huku hajaridhika. Bwana Mungu anaenda kukupa mume na atakuja kula ubwabwa. Na akikataa ile mahali atatenguka mguu. Kuanzia sasa Mungu anakupa nguvu. Okoka, simama, maanisha katika Yesu. Nguvu ya Mungu itatembea na wewe, utarudi kule utaenda kunyamazisha uganga. Wewe una miaka 18, hataki kukupangia tena. Nani akuoe, nani akupende? Yesu anamjua. Mungu anakupa mtu mwenye moto ndani yake, mwenye hofu ya Mungu. Usimsikilize huyu mama. Hata mimi mama yangu aliniambia ukiokoka na kutenga, nikamwambia nitenge. Kama huwezi kunisaidia kuacha pombe naenda kwa Yesu. Alafu mama yangu huyo huyo sasa hivi ni rafiki yangu. Kuna wakati kataa maisha fulani ili umpate Yesu. Tunamwombea mambo mawili. Akiendelea kuzuia hii ndoa atenguke mguu asife. Lakini unaenda kuolewa. Ndio maana nimekuuliza uko tayari? Inua mikono yako juu. Nasema asante
Kwa Mungu wangu.
Msamehe.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Achia moyo wake.
milele na milele. Amina, milele na milele. Milele na milele.
Achia moyo wake.
Milele na milele. Amina, milele na milele.
Simama dada. Mpigie Yesu makofi. Utaolewa na mama yako hatoleta maneno mengi. Huyo anayevaa huyo kwa harusi, simama. Unafanya kazi gani? Njoo uchukue kazi. Kazi, kazi ni mali ya Bwana. Kazi Hizo kazi Kazi Wewe ambaye hauna kazi, inua mikono yako juu.
Ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana.
Kimbia hapa mbele. Mchungaji akasema usiogope. Na leo atakuwekea mkono, unaenda kupata kazi.
Mchungaji, wameogopa muda mrefu, hawana mitaji, hawana kazi. Kimbia wewe ambaye hauna kazi, na wewe ambaye una kazi ambayo hairudishi utukufu kwa Mungu, uitaki, uipendi hiyo kazi, kimbia hapa, iko neema ya Mungu. Inua mikono yako tunapoenda kuimba wimbo huu. Mungu anakupa muujiza wa kazi, kazi itakayokuheshimisha, kazi itakayokuwezesha wewe kutoa fungu la kumi kwa wakati, kazi. Yesu unipendaye kwako. Inua mikono yako juu. Ni wewe. Imba kwa sauti. Wovu.
Wa Mungu.
Yote yote.
Unaimba, unafundisha waimbaji, unarekodi, unaandika miziki ya dunia ya Mungu.
Hapana. Hapana. Naandika. Yes. Yote yote.
Hamna yote yote, tukiwa kwa Mungu tunafanya kazi za Mungu. Pigia Yesu makofi. Nilipookoka niliacha uhasibu na uwanajeshi, nikaamua kufanya kazi ya nani? Sisema mimi nafanya zote zote kwa jina la nani? Kama Bwana amekuokoa unaandika, mwambie nataka kuandika katika Mungu. Sasa ulikuwa ufanikiwi kwa sababu unafanya zote zote, unaandika za kina Ndombolo, alafu unaandika na hizi kwa Yesu kuna raha. Inatakiwa uchague hivi leo ni nani utakayemtumikia.
Amen.
Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Uko tayari sasa kushika kitu kimoja?
Yes.
Utashika kipi?
Namtumikia Mungu aliye hai.
Pigeni Yesu makofi. Kuna baraka kubwa kwako.
Amen.
Mungu anakubadilishia hiyo kazi.
Amina.
Anaitoa kwenye kuandika andika uanze kuongea ile idea unayoiona unayosikia.
Amen.
Una mke?
Yes.
Uko naye hapa?
Yes.
Njoo mke wa huyu bwana kabla sijampa mume mwingine. Ah, ni huyu aliyetabiriwa kuolewa. Hujamuoa bado ndoa eh? Mungu anaenda kukubariki. Pige Yesu makofi. Mungu anaenda kukupa fedha.
Amina.
Kizuizi kingine ni hicho, usitafute mchawi.
Amina.
Unapoishi na mtu ambaye hamjafunga ndoa anakuambia usijidanganye, wewe una safari ya kuelekea kwa Bwana mkubwa. Hauendi mbinguni. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini.
Amen.
Ukimpenda mtu funga naye ndoa. Ndio maana niliolewa. Tukitaka kuchukua mtume tuishi tu. Sasa kizuizi kikubwa ni hicho. Barikini ndoa takatifu haraka sana, na mambo mengi yatafunguka, na Mungu atakupatia fedha za kukamilisha hilo jambo.
Amen.
Ni Mungu mwaminifu. Anza kuandika upande wa Mungu.
Amen.
Usiandike zote zote. Kina Rayvanny wakikuletea kazi zao na wewe unaandika, pana, andika upande wa Mungu tu.
Amen.
Ukimpenda Yesu utakaa upande wake. Utakuwa miguu miwili kwa shetani na kwa Mungu. Hatufanyi kazi za shetani. Tumeitwa, tumeachiliwa neema ya Mungu tumtumikie.
Amen.
Amen. Kilichokuwa kinazuia ni hiki. Kama wewe huyu dada, harusi na Mungu atafanya, si kwa ajili yake, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Piga magoti nikuombee. Karama yako ikafanye kazi mahali sahihi. Nyosha mkono kwa huyu mtu. Ana neema ya kuandika vitu, yale mafunuo ya kazini. Mwache. Baba, nakushukuru kwa muujiza. Nafungua maisha yake, naita watu wa maana katika maisha yake. Zanzibar, sikia, kuna muujiza Zanzibar, kuna muujiza Zanzibar. Utakwenda Zanzibar. Ukiona simu inahusu Zanzibar, nenda, ni Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa sababu umempa fedha.